Ni wiki ya huduma kwa wateja ambapo mkuu wa wilaya ya Mtwara Kanali Ahmed Abbas Ahmed akiwasilishwa na mkuu wa wilaya hiyo Dustan Kyobya akawataka watumishi wa shirika la umeme TANESCO mkoani humo kuhakikisha wanatumia fedha hizo ili kuboresha miundombinu.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameleta bilioni 15 kama alivyosema meneja wa TANESCO, lakini vile vile ameongeza bilioni zingine 4 kwa ajili ya kuboresha miundombinu katika mkoa wetu na wilaya za Mtwara. Kwa hiyo tunasema asante sana Mheshimiwa Rais, nafarijika. Fedha zote ambazo zimekuja ina lengo la kusogeza huduma za umeme kwa wananchi kwa ukaribu zaidi. Lakini pili, nitumie kutafuta kero zipi ambazo wananchi wanazipata katika maeneo yao. Kwa zile changamoto ambazo zinasababisha umeme kukatika, kama ulivyosema kwamba kuna kuboresha miundombinu, ile voltage wakati wa jioni kupungua, tuifanyie kazi.
Baadhi ya wananchi wakazungumzia hali ya upatikanaji wa umeme katika maeneo yao.
Mwananchi yeye na jirani anajua jirani yake yeye anaishia wapi na jirani yake anaanzia wapi.
Swala la umeme kiukweli ni kubwa sana. Sasa kama serikali imetoa hiyo bilioni 19, mimi natarajia katika bilioni 19 angalau asilimia 25 hadi 30 ya bilioni 19 ije itusaidie na sisi hapa katika kijiji cha Mbawala.
Kwa hiyo tutategemea kupata taarifa ambazo ni za kweli, ambazo baadaye hazitaleta mgongano kati ya serikali na wananchi, kwa maana ya mtu mmoja labda kulipa stahiki ambayo ilikuwa sio ya kwake au mmoja kutolipa stahiki yake kwa sababu ya kukosekana kwa taarifa ambazo ni za kweli.
Hili ni kero kubwa sana katika hichi kijiji, au ni kero kubwa sana katika hii kata. Hii kata ina matumizi makubwa ya umeme, lakini mpaka sasa wanaotumia umeme katika 100% hawazidi 25%.
Kwa hiyo kama alivyosema watangulizi hapa, vikao hivi tumefanyia kwenye ngazi ya kata kama utambulisho wa timu nzima ambayo itafanya hizo kazi za kuainisha hizo thamani, ardhi, majengo, miti ya kudumu ambayo sio mazao na kadhalika.
Maana yake ni vibanda tu vya serikali vya kuuzia biashara. Zaidi ya hapo ni sehemu za taasisi kama vile shule na sehemu zingine zinazomilikiwa kitaasisi, lakini wananchi bado hatujapata umeme na umeme tunauhitaji.
Kwa hiyo ukubwa wa ardhi ya kila mmoja ambaye ataainisha huo mradi.
Yaani kiukweli vijijini umeme ni tabu, kwa hiyo wafanye hima watupatie umeme ipasavyo, ikiwezekana hata hati punguzo, yani punguzo ya bei iwe chini, ili watu wapitie umeme
Mradi wetu sio wa TPDC kama TPDC, huu ni mradi wa kitaifa, na ndio maana mnaona timu iliyopo hapa sio ya TPDC pekee. Ingekuwa ni mradi wa shirika kama TPDC labda.
katika hali nzuri.
Kwa upande wake, meneja shirika la umeme TANESCO mkoani Mtwara, Mhandisi Tawakal Twahila, akaeleza namna ambavyo shirika hilo limejipanga katika uboreshaji wa huduma zake.
Pia tuna miradi ya kukarabati miundombinu ili tupate umeme wa uhakika. Pia tuna miradi ya kuongeza nguvu ya umeme, kwa maana kuna maeneo wana experience low voltage, ikifika saa 1 saa 2 umeme unakatika. Tuna miradi karibia bilioni 4 kuimarisha upatikanaji wa umeme.
Kutoka Mtwara, Maria Maregesi, EATV.